على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na maudhui ya darsa as-sabr wal faraj, subra na mafanikio, mafanikio ya uhakika. Na tumekuwa nayo darsa hii tokea pale tulipokuwa tunaaga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani mtu alisubiri sana. Alisubiri kwa upande wa macho yake akayazuia, alisubiri masikio yake akayazuia, alisubiri ulimi wake akauzuia, alisubiri mpaka halali zake akawa amezizuia kwa muda maalum. Haitakiwi subira ile mafanikio yake kuja kufujika ghafla tu, mara tu baada ya kumalizika siku zenye baraka nyingi za mwezi wa Ramadhani. Ili kulinda subira ile na mafanikio yapatikane, ndio tumekuwa nayo darasa hii tukiendelea nayo, na tumepita tukatembea katika buyutil anbiya, majumba ya manabii. Tumetembea kwenye nyumba ya Nabii Ibrahim, tukaona subira aliyofanya na mafanikio gani aliyapata. Mafanikio kayapata katika wakati ambao hautarajiwi wala hayaingia akilini, lakini Mwenyezi Mungu ahadi yake ni ya kweli, si mwenye kwenda kinyume na miadi. Tukatembelea vile vile nyumba ya Nabii Musa, tukaona nini alimuomba Mola wake, na Mola wake hana haja ya kwenda pahala au ya kusema na mwingine, ila ni kumjibu pale pale, qad utita su'laka ya Musa. Tukarejea tena baadaye kwa Nabii Ibrahim, na baadaye sasa, kabla ya kuingia katika darsa za hija kwa ajili ya siku zilizokabili za ibada ya hija, tunaendelea kumaliza maudhui hii kwa kumwelekea mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sasa, na yeye na sehemu yake anauambia umma. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ipo, mja au waja wakisubiri watapata mafanikio, lakini ahadi hii itatenguka, haitofanya kazi tena pindipo yakitendeka duniani mambo manane ambayo Mtume Mwenyezi Mungu atayataja katika maudhui tutakayoendelea nayo leo. Isma' ma'i, tega sikio pamoja nami, ila ma qalahu alhabibu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kwenye mambo ambayo ameyasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad, alladhi, mjumbe ambaye hamala manhaj Allah, yeye ndo alobeba mwongozo wa Mwenyezi Mungu, silibasi ya Mwenyezi Mungu ya mfumo wa maisha. Wa huwa yakulu, naye anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ili kutengua ahadi ile kwamba haitopatikana. Hata ukisubiri vipi, hata useme nini, hata uombe vipi, hata usujudu namna gani, ahadi hiyo itaondoka. Mtume anasema idha dhaharat fi ummati, yatakapotokeza wazi wazi, si kwa uficho, katika umati wangu, hadhihi al-ashya, mambo haya yafuatayo, halla bihimul bala'u, itahalalika kwa umati wangu kwao mitihani mizito, balaa la kila aina. Ahadi ya Mwenyezi Mungu itaondoka kwamba mtu akisubiri atapata mafanikio, itakuwa haipo tena.
Halla bihimul balau, itahalalika kwa wao balaa. Ma hiya tilka al-ashya'u ya Rasul Allah, ni yepi mambo hayo yatakayotengua ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba mwenye kusubiri atapata mafanikio na kwamba mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu yupo pamoja naye, ataachwa mkono na Mwenyezi Mungu mwenye kusubiri? Mambo gani hayo yakifanyika balaa litahalalika kuteremka chini? Mjumbe wa Mwenyezi Mungu anabainisha la kwanza katika hayo, idha sara almaghnamu duwalan, itapofika hadi katika ardhi, almaghnamu duwalan, ikawa maghnamu ni duwalan. Nini maana ya maneno haya? Maana ya fumbo hili, idha sara almaghnamu duwalan, ai idha stawla alhukamu, yaani watakapotawalia watawala, watakapotawalia viongozi katika ardhi, watakapotawalia wafalme katika ardhi, ala amwali nnasi bilquwati, watakapotawalia mali za watu kwa nguvu, watapokuwa ni wanyang'anyi, watapokuwa na kawaida ya kutaifisha mali za watu kwa nguvu, watapokuwa wanaoingilia watu madukani kwa nguvu, nipe hicho, nipe hicho, nipe hicho, na hakuna risiti, hakuna kilipo chochote kile ambacho atapatikana, na hathubutu mtu kusema chochote kwa sababu mheshimiwa ameingia dukani kwake na amemtisha, akamwambia leseni yako tunaweza kuifutilia mbali, nikusikie kusema kwi, huwezi kwenda popote pale, nipe hicho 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 hicho. Nguo za wanawe zote zachukuliwa bure, chakula chake, resheni yake bure kabisa. Ama likifika jambo hili katika ardhi hili la kwanza linatengua ahadi ya Mwenyezi Mungu kuwa mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja naye. Ikifika steji hii basi, halla bihimul balau, imehalalika kwa watu balaa katika dunia hii. Na hilo balaa lenyewe atalitaja Mtume Mwenyezi Mungu baadaye, ni balaa gani? Hapa ni kipimo, unaweza kupima mambo ya Mwenyezi Mungu, unaweza kupima maneno ya Mtume kwamba ni kweli au si kweli. Hapa ni pahala unataka kujua Uislamu ulivyo, unataka kumjua Muhammad kama ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu au ni mtu ambaye kaibuka tu kajisemea maneno ovyo tu. La kwanza, idha sara almaghnamu duwalan, yani idha stawla alhukamu, watakapotawalia mahakim au viongozi, ala amwali nnasi bilquwa, juu ya mali za watu kwa nguvu, wananyang'anya kwa namna yoyote ya unyang'anyi, ikiwa kwa kutumia kalamu au kwa maneno au vyovyote vile. Kullu dhalika yaqa'u, haya yote duniani yanatokezea na watu wanashuhudia. Maa anna rasula sallallahu alayhi wasallam yakul, pamoja na kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema kinywa kipana, man ghasaba shibran, yoyote atakayepokonya eneo la shubiri moja tu. Shubiri ni kutoka kidole cha gumba mpaka cha mwisho, ni nyanda ya kupima. Man ghasaba shibran, yoyote atakayepokonya shubiri moja, min ardhin, shubiri hiyo kama kaipokonya katika ardhi, kamdhulumu mtu, masafa eneo katika ardhi lipatayo shubiri moja tu, nini itakuwa? Tuwiqahu min sab'i ardina, atabebeshwa yeye siku ya Kiyama ardhi saba yauma alqiyamati, awe anatanga nazo, anatembea nazo. Akitoka kaburini kuna mzigo ardhi saba atabebeshwa yeye, awe anakwenda kwenye mahakama ya Mola wake hali ya kuwa amebeba ardhi saba, kwa sababu ya kumdhulumu mtu kipande cha ardhi kidogo cha shubiri moja tu. Hakadha asbaha nnasu yastahilluna, hivi ndivyo watu leo duniani wamepambazukiwa, wanahalalisha Kulla shay'in fi sabili lmali, kila kitu katika upande wa njia ya mali. Haya yanavuruga ibada yote iliyofanywa katika mwezi wa Ramadhani, na matumaini yote alionayo mtu yanaondoka kabisa. Siku zile itakuwa zimepita ovyo kabisa. Njaa na kiu mtu ameistahamilia, lakini haikumpatia faida. Nafsi yake ilisogea kwa Mwenyezi Mungu sana kipindi kile, lakini mara tu baada ya kumalizika Ramadhani, kama ataingia kudhulumu watu bure, basi ameondosha kila kitu katika funga Ramadhani. Qad yahlifuna kadhiban, wengine wanakula viapo vya uongo, talaban lilmali, kwa kutaka apate mali mtu. Aidha ni mfanya biashara, yamini kwake ni kitu cha upuuzi tu, anakula yamini ya uongo ili kumfanya mteja wake amsadiki, amwamini, na moja kwa moja aanze kumdhulumu, hali ya kuwa mwenyewe anajijua anasema uongo. Wayadhunnuna, na wanadhani katika yamini hizi, anna hadha alhalaf, ya kwamba kiapo kama hichi yumkinu an yukaffara anhu, kinayumkinika kuleta kafara baadaye. Si atatoa kafara tu imekwisha, atafunga siku tatu ndo kafara ya yamini, atawapa maskini 10 chakula au nguo, kafara ya yamini ndiyo hiyo. Ni jambo jepesi sana hilo. Kama hawezi kufunga, masikini 10 kama mchezo kwake kuwapa chakula hivi na nguo mara moja tu. Kwa hivyo yamini kama ile kaiwekea kwamba nitaifanyia kafara. Walhalafu kadhiban, na yamini ya uongo, idha taamadahu alhalifu, wakati ameikusudia yule mwapa ndani ya moyo wake kwamba anasema uongo, laisa lahu kafaratun, watu lazima wajue kwamba yamini kama hiyo haina kafara. Yamini yenye kafara ni ile ambayo mtu ameapa hakukusudia kusema uongo, ameapa katika jambo ambalo labda kaeka nadhiri na akajiapia kutenda jambo ambalo si sheria katika dini, anatakiwa avunje yamini ile au nadhiri ile kwa kafara. Hapo kafara itafuta yamini. Lakini kama anakusudia kumdhulumu mtu, anamweka Mwenyezi Mungu ndo shahidi wake, wallahi alazim, hali ya kuwa anasema uongo, yamini kama hii kwa hakika haina kafara. Hata afunge siku milioni, hata awalishe maskini wa nchi nzima, hata awape nguo maskini wa dunia nzima, hakuna kafara ya yamini kama hiyo. Liannahu asqalu min alkafarati, kwa sababu hiyo yamini ya uongo imekuwa nzito zaidi kuliko ile kafara. Kafara imezidiwa, kwa hivyo hakuna cha kufuta yamini kama ile. Liannahu asqalu min alkafara, kwa sababu yamini ile imekuwa ni nzito zaidi kuliko hata kafara. Anakula kiapo mtu hali ya kuwa anajijua kwamba ninasema uongo, tena pengine kiapo kakila katika pahala pabaya na siku mbaya na wakati mbaya. Pahala pabaya kama wapi? Kama mbele ya Alkaaba. Siku mbaya kama nini? Kama siku ya Ijumaa. Pahala pabaya kama wapi? Kama msikitini. Siku mbaya kama ipi? Katika mwezi wa Ramadhani pengine. Alimradi kuna wakati mbaya, pahala pabaya, saa mbaya, kama anakula mambo huzidi zaidi, na hali ya kuwa mwenyewe anajijua kwamba ninasema uongo, nachukua haki sasa ambayo si yangu, namweka Mwenyezi Mungu wallahi alazim ya kwamba shamba hili langu mimi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe kitu si chake. Hakuna kafara ya yamini kama hiyo abadan. Hata afanye nini, yamini itamzamisha. Fahuwa, yamini kama hii, binisbati lilkafarati, kwa mnasaba na kafara, kanisbati aljabali ila namlati, ni kama itapimwa itakuwa kama mnasaba wa jabali na mdudu chungu. Jabali lilivyo na mdudu chungu alivyo. Yamini uzito wake kama jabali na kafara ni mdudu chungu. Haiwezekani mdudu chungu kuling'oa jabali. Kwa hivyo haiwezekani kafara kuondoa yamini ya uongo abadan. Fahal tastati'u namlatu, je, ataweza mdudu chungu an tuharrika aljabala, kulitikisa jabali, min makanihi, kutoka pahala pake akaliondosha? Kama mdudu chungu hawezi kuondosha jabali, basi na kafara ya yamini iliyokusudiwa uongo haiwezi kuondoka kwa kafara.
Walidhalika fa inna hadha alyaminu, hakika kiapo kama hichi, yusamma alyaminu alghamus, huitwa ni kiapo cha kumzamisha mtu, kiapo cha kuzamisha. Wapi kinamzamisha? Katika moto wa Jahannam. Liannahu yaghmisu halifahu, kwa sababu yamini kama hii inamzamisha muwapaji wake, ila ghari jahannam, fi nari jahannam, ndani ya moto jahannam, kwenye pango la jahannam. Yaminullahi, yamini ya Mwenyezi Mungu hii sasa, asbaha ala alsinati nnasi, imekuwa katika vinywa vya watu, imeshageuka katika ndimi za watu. Yajri jaryanu lmai, inapita kama mpito wa maji. Min a'la aljabali, kutoka juu ya jabali maji yateremka. Bainama almasihu ibn Maryam, wakati mtakatifu Isa mwana wa Maryam, ala nabiyina wa alayhi salatu wassalamu. Siku moja Nabii Isa kana yamshi, alikuwa anatembea. Idh wajada sariqan, njiani akamkuta mwizi. Yasriku mataan, kamkuta red handed anaiba kitu cha watu. Nabii Isa anamuona kwa macho yake. Faqala lahu almasihu, Nabii Isa akamwambia mtu yule, lima tasriku ya akhi, ndugu yangu, kwa nini hasa, nini kilichokupelekea kuiba wewe, tena kitu chenye duni kabisa? Akamwambia, kitu gani nafanya uibe wewe hii? Kwa mfano, kamkuta nakata ndizi kwenye mgomba, kwa nini unaiba chakula kama hichi ndizi wewe? Na uwezo unao hapa ulipo kijana, unaweza na wewe ukapiga matuta ukalima muhogo na viazi na ndizi kama hiyo ukawa nayo. Kitu gani kimekupelekea wewe uingie pahala uchukue chakula cha watu kama hivi? Faqala lisu, yule mwizi akasema kumjibu Nabii Isa, wallahi ma saraktu, naapa kwa Mwenyezi Mungu sijaiba mimi. Mimi si mwizi, mimi sina kitu mimi. Kitu gani nimeiba? Sikuiba kitu mimi. Akamweka Mwenyezi Mungu pande, ni shahidi wake. Atadiruna madha qala almasihu, baada ya mwizi kula kiapo kwa kumweka Mwenyezi Mungu, wallahi ma saraktu, mnajua nini Nabii Isa akamwambia huyu? Qala lahu, Nabii Isa alimwambia, ya akhi, ewe ndugu yangu, sadaqa Allahu, amesema kweli Mwenyezi Mungu. Wa kadhabat ainaya ana, na yamekadhibisha macho yangu kunikadhibisha mimi, basi niloliona uongo. Hivi ndo Nabii Isa alivyochukua nguvu ya kutajiwa Mwenyezi Mungu. Anasema macho yangu niliona unaiba, lakini kwa kuwa unaniambia wallahi ma saraktu, basi kadhabat ainaya, macho yangu yamesema uongo. Na huyo Mwenyezi Mungu uliomtaja, sadaqa Allahu, Mwenyezi Mungu amesema kweli. Yamekwisha mambo. Kama umeniwekea Mwenyezi Mungu shahidi, basi yamekwisha. Na mimi nayasuta macho yangu, macho yangu amesema uongo, yamenidanganya kukuona kama wewe unakuiba, kumbe sie, kumbe ulikuwa huibi, kumbe ulikuwa kichukua chako, unaniwekea Mwenyezi Mungu mbele, basi kadhabat ainaya ana, macho yangu mimi yamenikadhibisha. Hii Nabii Musa na Nabii Isa ametamka ikraman liyamini llahi, kwa kutukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu. Yaminullahi alladhi, ametukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu ambacho asbaha inda nnasi la madhmunun lahu, leo kimepambazukiwa mbele ya watu, hakina dhamana, hakina madhumuni. Mtu anasema tu, anasema tu. Hiyo moja katika kutukuzwa vile vile Mwenyezi Mungu kutajwa. Watu wanafanya kama jambo la upuuzi tu kumweka Mwenyezi Mungu mbele ili kutaka wathibitishe wanaoyasema, wasadikiwe kwamba wanasema kweli. Anafika mtu kukamata mpaka kitabu cha Qur'ani al-Karim kwa mkono wake wa kulia na akayasema maneno ya kupwa na ya kujaa, kumbe mwenyewe na hakika si mkweli katika ninayosema hata moja katika hili, sitowafanyia watu mimi. Ana hakika wakati ule kwamba mimi si mkweli, na nakula yamini. Moja katika kuadhimisha jina la Mwenyezi Mungu, Nabii Isa ameyasuta macho yake, hali ya kuwa kamuona mtu anaiba na mtu akamtajia Mwenyezi Mungu, wallahi ma sadaqta, akamwambia basi yamekwisha, macho yangu ndo muongo, Mwenyezi Mungu amtaja ni kweli. Jengine katika kutukuza Mwenyezi Mungu kutajwa, Bainama Malik ibn Dinar radhiyallahu anhu, wakati Malik ibn Dinar yamshi fi ihda turqati al-Basra, alipokuwa anatembea katika moja ya njia za mji wa Basra kule Iraki, dhata lailatin, usiku mmoja, idh samia rajulan, tahamaki ghafla njiani, akamsikia mtu. Mtu huyu alikuwa bila shaka makhmuran, ameshalewa pombe, mustalqiyan ala dhahrihi, katupa macho kamwona amelala chali juu ya mgongo wake, mlevi. Mlevi huyu wa qataratul.